Sasa mimi siku ile nilipata wazo tu actually. Nikafanya nini sipeleke wanangu. Wale walili wasipokuwa
Bado.
Mwaka huu wanaume wameamua kidogo. Wanawake unaona wametoka mapema, huwa tunapokezana naona.
Kwa majina naitwa Musa Mzinga. Ni timu kapteni msaidizi kutoka timu ya Wizara ya Maji, timu ya Kamba wanaume. Leo tupo hapa CCM Kirumba Mwanza, tulikuwa tuna mchezo wa wanaume kwenye hatua ya 16 bora ambapo tumecheza na timu ya Wizara ya Katiba na Sheria, ambapo katika mchezo huo tumeweza kufanikiwa kushinda michezo yote miwili, kwa maana tumepata magoli mawili. Hivyo sisi kama timu ya maji upande wa timu ya Kamba tunawaahidi kwamba kwenye hiyo robo fainali ambapo tunaenda kukutana na TAKUKURU tutafanya vizuri na tutafanya vizuri zaidi, tutaingia nusu fainali na mwaka huu tunaingia hadi fainali. Sisi of course wanatudharau kutokana na mili yetu midogo midogo, lakini tuhakikishie tu kwamba tumefanya mazoezi ya kutosha. Tunawashukuru pia uongozi wetu wa timu wa Maji Sport pamoja na viongozi wetu wote wa Wizara ya Maji akiongozwa na Injinia Mwajuma ambaye ni katibu wetu mkuu. Tunakushukuru sana mama yetu mpendwa kwa kutuwezesha mpaka leo hii unatuona tunapiga hatua. Kwa kweli Wizara ya Maji tumejipanga sana na tunahakikisha kwamba tutafanya vizuri zaidi. Baada ya kutoka kwenye hatua ya 16 bora tutaenda kwenye robo fainali, ambapo robo fainali kama nilivyosema hapo awali tutakutana na timu ya TAKUKURU ambapo mchezo huo tutacheza tarehe 10 mwezi huu wa 9. Hivyo tunawaahidi kwamba tutafanya vizuri, ile passion yetu kama kawaida kwamba tunaweza na tunaweza tukafanya kitu. Tunaomba mashabiki wote, watumishi wote wa Wizara ya Maji kwa ujumla, mtuamini na mtuendelee kutuombea.
Hakika tutafanya vizuri zaidi katika mambo yetu. Mungu atusaidie.
Ndugu yangu, umewasikia wenzako wale ambao TAKUKURU walikuwa wanaimbaje?
Walikuwa wanasema kwamba basi sasa basi kazi imeisha.
Maji sasa basi, hiyo kauli unaichukuliaje sasa?
Basi hiyo kauli mimi haijawahi kunitisha kwa sababu kama tuliweza kumzuia mahakama, na mahakama kwetu ilikuwa ni kama kipimo sahihi kabisa kuelekea kwenye 16 bora, na ndio maana tunasema kwamba hatumuogopi yoyote na tuna uwezo wa kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo Maji ni timu ushindi, Maji ni timu ushindi, Maji uwekezaji ni mkubwa, Maji sasa ni zamu yetu, hili tunabeba.
Naitwa Kalimanzila, katibu wa timu ya Wizara ya Maji, yani Maji Sport. Nina furaha sana kwa sababu raha ya matokeo ni ushindi. Kwa hiyo tumefurahi sana, hasa timu ya Kamba ambayo awali ilikuwa ni timu ambayo inasuasua na tulifikia hatua mbaya ya kuwaza hata kuifyekelea mbali, lakini sasa ni watoto wamegeuka kuwa ruru, wanatufanyia vitu vikubwa, vitu vizuri hata hatukutarajia. Wamevutana na wameshinda zote mbili, sio hata kwa kutoa matokeo ya sare. Hii inaonyesha nini? Indication ya kwamba kweli hili tunachukua. Kwa hiyo Maji kwa kipindi hiki kama Kamba kwa wanaume ambao tulikuwa tunasuasua, sasa tunaelekea kuwa Kamba wenyewe wale. Kwa hiyo ni dalili njema kwetu.
Washindani wetu wanaotarajia kukutana nao kwenye kamba walikuwa wanaimba kwamba sasa maji tunayamwaga, maji tunayamwaga. Hiyo kauli unaichukuliaje, katibu?
Hii kauli kwetu kwanza tunachukulia kama ni chachu ya kutufanya tufanye vizuri zaidi, na kama umeona hatuna wapinzani wa sasa wa kuogopesha. Kama mahakama tulitoa sare, natarajia hawa hakuna haja ya kuwaogopa na tutafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo kauli sisi kama kuni unachochea kwenye moto.
Mimi kwa majina naitwa Crispin Kamali, ni mchezaji wa timu ya Kamba. Kwa hapa naiwakilisha Wizara ya Maji. Kwa hiyo tuko hapa leo uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya tumemaliza kushiriki mchezo wa kuvuta kamba, na katika mchezo huo tumeweza kuvuta mivuto yote miwili.
Hali ya mchezo ilikuwaje? Labda tuelezee vizuri.
Hali ya mchezo kwa kweli, kama mnavyojua mchezo wetu wa kamba ni mchezo mgumu, lakini tumejiandaa vizuri. Hata jana kwenye mazoezi tulikuwa tumejiandaa vizuri mpaka kamba ikakatika. Hiyo ilikuwa ni maandalizi ambayo yalikuwa ni makubwa. Tuliweza kukata ile kamba ya kuvuta kamba ilikatika kabisa. Kwa hiyo leo tulijua kazi yetu angalau itakuwa nyepesi kutokana na mazoezi tuliyofanya jana.
Hongera sana.
Asante sana.
Washindani wenu bado wanapambana, wanasema sasa tunaenda kuyamwaga maji. Hiyo kauli unaichukuliaje?
Ni kweli hiyo kauli ni ya, kwa sababu kwa jinsi tulivyojiandaa hapa, mtusubiri tu fainali. Mtusubiri fainali.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana.